Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Bana, uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Leo kwenye Nyundo Heights ni mimi konda wako Linyo 169 ambaye nakupeleka moja kwa moja kwenye kituo ambacho utakuwa unakihitaji kufika, na Waswahili wote kwenye Heights hii ya Nyundo Heights mtakwenda kwa staff. Bana, usisite kulipia kwa kuchuni bando lako na kuweza kusikiliza kile ambacho mimi naweza kukuletea ambacho ulitamani kukisikia ama kukifahamu zaidi juu ya nini ambacho kimeweza kutokea kwenye ulimwengu huu wa sasa Tanzania na nje ya Tanzania. Nachoweza kusini kwamba kaa karibu na mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter ambaye konda wako kwenye daladala hii ya Nyundo TV na kupeleka mpaka pale mwisho wa safari yako. Bana, leo kwenye daladala tunazungukia maeneo ya Msimbazi na Kariakoo ambapo tunaenda kuzungumzia ambako kunapotokea timu ya Simba Sports Club, na tunaenda kuzungumzia kwa kile ambacho kimeweza kujiri ama documentary fupi kuhusiana na mzee ambaye alikuwa uwanjani hivi jana na kuweza kuonekana akitrend zaidi na tochi yake kubwa, simu yake kubwa ya tochi ambayo alikuwa akimulika kiza, ama ikiwa inafananishwa na zile ambazo ziliweza kutokea kule Senegal ambako Mohamed Mo Salah aliweza kumulikwa na wa Senegali. Pia Sadio Mane kipindi alipoenda kule Misri aliweza kumulikwa, na hatimaye timu ambayo iliweza kumwamulika wenzao waliweza kupata matokeo, na ndio hivyo hivyo jana ilikuwa kwa upande wa Tanzania ambapo Simba Sports Club wakilishi pekee wa Tanzania kwenye kombe la klabu shirikisho barani Afrika waliweza kuibuka kidedea kwa magoli 4-0 na kuweza kujipambanua kuweza kufika hatua ambayo inafuata ya robo finali, huku tukio kubwa zaidi ambalo likitrend ukitoa ushindi ni baada ya kuonekana mzee ambaye wenzake kipindi walikuwa wakitumia lights tofauti tofauti, alitoa simu yake ambayo yenye matochi makubwa mawili na kuweza kumulika iko kitu ambacho wengi hawakukizania ukizingatia kwa lika lake ama umri wake. Ni kitu ambacho kimekuwa ni tofauti kidogo na watu wameweza kujaji tofauti kwenye swala hilo. Mimi labda nikupe wasifu wa mzee huyo ambaye wengi walikuwa wamfahamu na kwa asilimia kubwa wamekuwa ni watu wakijiuliza maswali tofauti tofauti, imekuwaje mzee ana teknolojia gani ama kitu gani ambacho kimeweza kumkumba ama ni nini ambacho kimeweza kumfanya mpaka mzee aweze kuibuka na staili ile pale. Bana, mzee huyu ambaye kwa asilimia kubwa ni mzee ambaye anafahamika zaidi maeneo ya Mtwara na Ngwanda Sijaona, ambapo yeye ni mkazi wa Nangwanda Sijaona na pia ni Makonde halisia. Mzee huyu ambaye ni Simba kindakindaki, pia ni mwanachama mwenye kadi iliyo hai ya Simba Sports Club. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tuliweza kuzipata kutoka kwake ni kwamba yeye ni mtu ambaye ameweza kuishangilia Simba mapema mnamo mwaka miaka ya 70, miaka ya 60 mpaka 70 ndipo ambako yeye alikuwa anaipendelea sana kuishangilia Simba na alikuwa anatoa historia fupi fupi, ambapo tulimuuliza kikubwa zaidi ambacho yeye kilichomfurahisha zaidi mpaka kujiunga na Simba ni nini. Anasema ni upenzi tu juu ya kandanda ambalo linapigwa na wana Lupaso, wana Lunyasi wa Simba Sports Club. Kitu pekee ambacho ameweza kujivunia ni kwamba ameweza kushuhudia mechi nyingi ambazo za Simba zikifanya vizuri zaidi, na wao akiendelea kutamba zaidi kwamba yeye ni mtu ambaye ameweza kuishuhudia Simba mara kibao ikifanya vizuri kwenye mechi za kimataifa, na wao wanajipambanua zaidi ni kwamba ni watu wa kimataifa. Bana, Town Haisi hapa hii na kuweka kwenye seat ambayo ya backbencher, na tunaenda kupiga flashback ambazo yeye anazikumbuka kwenye backbencher leo hii. Anazungumzia swala zima la Simba Sports Club kuifunga bao 5 Yanga Africa ambao ni watani wake wa jadi. Ni kitu ambacho yeye kilimkosha sana mpaka hii leo na bado hakijapitiliza zaidi endapo ambapo kuna matukio mengi mazuri yanatokea, lakini hilo ndo ambalo yeye kwenye backbencher ama flashback yake anaamini kwamba ni tukio zuri ambalo la kumpendeza yeye zaidi na zaidi na zaidi, tukio ambalo limemfurahisha kiasi kwamba pia kikubwa kinachofurahisha zaidi ni kwamba hata watani wake wa jadi wameshindwa kuzirejesha goli hizo, na pia ameweza kuzungumzia kwa misimu minne mfululizo hivi sasa Simba imekuwa ikifanya vizuri zaidi, ni kitu ambacho pia kinampa furaha mzee huyo ambaye pia almaarufu Huko Nangwanda pia amekuwa na series ambayo isiyoisha kuhusiana na klabu yake ya Simba, ambapo yeye ni mtani, anasema kabisa ni mtani wa Mzee Mpili, kwa maana ya kwamba Mzee Mpili ana asili ya Undengereko na yeye ni Makonde. Hivyo basi huwa mara kwa mara huwa anataniana na Mzee Mpili wa Ikwiriri, na ni watu ambao wamekuwa ni watani, mbali na kuwa watani wa jadi kitimu, pia ni watani kiuhalisia, kwa maana ya kwamba alizungumza kwamba Wandengereko na Wamakonde ni watu ambao wenye utani ndani yake. Hivyo basi yeye na Mpili ni watu ambao wamekuwa na utani, wamekuwa wakiwasiliana mara kadhaa, ijapokuwa kwamba Mzee Mpili kufikia jana mpaka leo hii hapo haokoti simu zake, na pia amekuwa akimtafuta kwa udi na uvumba, pengine kuna story mbili tatu ambazo make, lakini inaonekana Mpili amepotea kwa hewa. Hivyo basi tukamuuliza ni kwa namna gani ambako amekuwa na mchango wa Simba na kuhusiana na masuala ambapo kama inavyosemekana ama kama inavyodaiwa kwamba kusini ni sehemu ambayo inatamba sana kuhusiana na masuala mazima ya mambo ya Duba, na huku watu wakihusisha kwamba kiasi fulani kwa misimu ya nyuma tuliona paka wakiingizana kwenye mechi za Simba kwenye klabu bingwa, na jana hapo kumeonekana kukiwa paka pia alionekana wa rangi nyeupe na njiwa ambao walikuwa wakionekana uwanjani. Yeye hili swala anazungumza vipi? Ni kwamba inasemekana kwamba mzee pia akazungumzia kwamba hiko ni jambo la kawaida hususan kwao. Wao ni watu ambao kila mtu na imani yake, na hivyo kutokana na imani zao wao wanaamini kwamba ushindi unapatikana kwa staili ambayo wao wanaamini, na moja ya imani yao ni hiyo. Hivyo basi kama mtu yoyote mwenye kukwazika ama mwenye lolote, yeye naye atafute namna yake ambayo anaweza kuifanya ili kusudi aweze kupata ushindi. Pia ameweza kuzungumzia swala zima la Fiston Kalala Mayele ambaye yeye anaamini kwamba Mayele ni mchezaji wa kawaida na endapo atacheza hiyo siku ya Simba na Yanga atakuja na tochi kubwa zaidi ya ile ili kumulika Fiston Kalala Mayele pamoja na GGDR Screen Protector Mdaka Mishale mikono mia ili waweze kufungwa na Simba. Pia tuliweza kumuuliza ya kwamba ilikuwaje akapata idea hiyo ya kuweza kumulika wachezaji wa timu pinzani kwa mwanga mkali wa simu yake. Hivyo jana ni kitu gani ambacho kilimsukuma kufanya hivyo, ama idea hiyo aliitoa wapi na nani aliweza kumfanikishia swala zima, na alikuwaje akapata imani hiyo kubwa na kuamini kwamba baada ya kufanya hivyo pengine kuna uwezekano wa kusaidia kupata matokeo. Mzee huyu ambaye aliweza kuzungumza moja kwa moja na sisi, na tutamweka kwenye line baadaye hapo ili kuweza kumsikia maongezi yake, ni kwamba alichoamini yeye ni kwamba lolote unalolifanya pengine lina faida ama lina sababu. Endapo utafanikiwa basi utajua kwamba kile ulichokifanya ni kizuri na kina sababu kubwa, na sio tu kubwa, kimekuwa na manufaa kwa maana ya kwamba kimetoa matokeo kwa kile ambacho ulichokifanya. Ila kama kitakuwa kimeenda tofauti na hivyo pia ni sawa, kwa sababu si kila kitu utakachokifanya kitaenda sawa kama vile ulivyokuwa unahitaji. Jambo la kushukuru ni kwamba wao wameweza kupata matokeo na mchango umetoka kwa wao mashabiki kwenye engo tofauti tofauti, ikiwemo engo yake yeye ya kuamulika tochi. Hivyo watani wa jadi wajipange, mnamo Aprili 30 atakuja na tochi lake kubwa zaidi ya lile kwa ajili ya kumulika Fiston Kalala Mayele pamoja na GGDR mikono mia ambaye anamuita Mdaka Mishale. Hivyo basi tumeweza kutafuta namna ambayo tunaweza kuzungumza naye kuweza kumkutanisha na Mzee Mpili ili kuweza kuzungumza mawili matatu na sisi kama Nyundo TV, na mimi kama conductor wako wa Town Heist ya Nyundo TV. Na kwenye city za staff pia tunakaribia kufika mwisho. Hivyo basi natumaini kwa muda ujao nitakutana na Mzee Mpili pamoja na mzee huyu ambaye mzee Nangwanda sijaona atakutana na Mzee Mpili, na Mzee Mpili tutakutana naye tuweze kuzungumza mawili matatu juu ya Aprili 30 ni nini kitakwenda kutokea. Nikutakie safari njema kwenye Town Heist hii. Mimi naishi hapa kwenye Nyundo TV, Nilinyo 169 the Kaka presenter. Shukran.